ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wa min mudarrati zauja, na miongoni mwa mateso ya mke, ifshau lasrari zaujia, ni kutoa siri za wanandoa. Hili ni jambo ambalo limeenea sana katika jamii zetu. Miongoni mwa mateso anayoyapitia mwanamke ni pale utakapoamua wewe kama mwanamume kwenda kuitoa siri ya ndoa. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, fama yaqau baina zawjaini, yale yanayotokea baina ya mke na mume, yajibu an yabqa fi baiti zawjiyya, inalazimika yabaki ndani ya nyumba ya wanandoa, wala yakhruju minhu, na wala yasitoke hayo mambo kwenye nyumba hiyo. Wa min arrijali, na wapo miongoni mwa wanaume, man yuhadithu ummahu au akhawatihi, kuna yule ambaye atakwenda kumuhadithia na kumsimulia madhaifu yale mama yake au dada zake, biisrari maa zaujatihi, zile siri ambazo zinazopatikaniwa kwa mke wake maskini. Kuna sisi baadhi ya wanaume tuko hivyo. Kama uko hivyo ndugu yangu, badilika shekhe. Baadhi ya sisi wanaume yale tunayoyapitia ndani ya nyumba, ndiyo sisi ni wanadamu, wakati mwingine tunakwazana, wakati mwingine tunapishana na kukosana. We ni mtoto wa kiume, gangamala, kuwa strong. Usikae unapeleka peleka siri hapa na pale za ndani ya ndoa yako. Leo kuna watu hapa kwenye makampuni wanafanya kazi, wana siri za wanandoa wengine. Kwa sababu gani? Jana mke wake kamnyima tendo la ndoa, amekuja kwa rafiki yake, bwana, una habari hivi huko kwako ni kama yangu yanayopatikana ama ni tofauti vipi? Wallahi jana nimerudi nilichanganyikiwa sana mimi. Ehe, nimerudi nilikuwa full package. Ehe, nimemjaribu mke wangu, ananiambia leo mume wangu kichwa cha niuma sana, na raha ya hili tendo kila mmoja lazima awe fresh. Sasa leo utanisamehe, labda tuombe kesho inshallah, sitokunyima mume wangu. Sikakueleza maneno mazuri, lakini mwanamume mtihani, yani kwa lugha ya vijana tunasema stimu na mizuka imepanda, hataki kujua. Yani miongoni mwa jambo la ndoa ni kumhurumia mke wako. Katika ndoa kuna vitu vitatu Sheikh: almawaddatu, mapenzi ya kweli; la pili warahma, kuhurumiana; tatu asakina, utulivu. Vipi hutaki kumhurumia mke wako Sheikh? Wamfanya ni kama bidhaa tu ya kawaida Sheikh. Sasa mtu anakwenda kwa rafiki yake anamueleza maneno kama hayo, wewe si ni mjinga wa mwisho tu. Kila mmoja anajua si fulani, kumbe jana alinyimwa Sheikh. Wallahi huu ni ujinga wa hali ya juu. Mtanisamehe, nimekuwa mkali, lakini Mtume ni mkali zaidi katika haya. Wa adhalu min dhalika, na lile ambayo ni baya zaidi kushinda hilo la kumweleza mama na dada zake na ndugu zake, man yuhadithu ashabahu bihi, kuna wale ambao siri za ndani ya ndoa wanazipeleka kwa marafiki zao, wanakwenda madhaifu yao wanayazungumza kwa marafiki. Wayashmalu sirruha, na ile siri yake inaanza kuzagaa yule mwanamke na kuenea. Ma yakau bainahuma min alaqatin khasa, yale ambayo yanayopatikana baina ya mke na mume, na haya yanakuwa ni maalumu kwa wanandoa, watu wengine hawatakiwi kuyajua bwana, isipokuwa labda kama kuna dharura mnahitaji sulhu. Tena mtakwenda kwa shekhe, mtakwenda kila mmoja azungumze matatizo yake. Huyu mume wangu yuko kadha kadha, na mume apewe nafasi, mke wangu yuko kadha kadha, shekhe angalie, kisha alete aladala, uadilifu. Lakini leo rafiki baki, unakwenda unamueleza habari kama hizi, watafuta nini wewe kwa rafiki yako? Tuweni makini na masala haya. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika imani, fasirru amanatu, siri ni amana, wa ifshauhu khiyana, na ukienda ukiitoa tayari umefanya dhulma.
Ya jamaa, mimi nakumbuka wakati mmoja Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alikuja kwenye nyumba ya mama yake Aisha radhiallahu anha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watoto ambao walikuwa ni vipenzi kwake ni Fatima ambaye ni mke wa Ali bin Abi Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa na binti yake, ikawa wanaongea. Wakati wanaongea, Fatima dakika chache akaanza kulia, tena analia kweli kweli. Aisha ikawa anashangaa, mbona huyu binti tena alia, kuna matatizo gani hasa? Baada ya muda mchache tena anamkuta Fatima ana furaha sio ya kawaida, ya ajabu. Kisha kikao kikamalizika baina ya Mtume na binti yake Aisha radhiallahu anha. Si ni mama wa Aisha japokuwa hakumzaa. Tuelewana vizuri eh? Aisha ni mama wa Fatima japokuwa hakumzaa. Fatima mama yake ni nani? Ni Khadija bintu Khuwailid. Tuelewana vizuri eh? Kwa hiyo akaona huyu ni binti yangu, nahitaji kujua kuna matatizo gani baina yake yeye na baba yake ambaye ndio mume wangu. Alipokwenda pale na kumuuliza, aligoma Fatima kumueleza. Alimwambia hapana, hiyo ni siri baina yangu mimi na baba yangu. Akagoma kabisa kumueleza. Aisha alitafuta kila aina ya mbinu aijue hiyo siri, hakuelezwa na Fatima mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa. Subhanallah. Wakati Mtume amekufa sasa, Aisha akamtafuta nani? Fatima radhiallahu anhuma. Wakati fulani nilikuuliza kitu fulani ukakataa wewe kunijibu, sasa leo mimi naomba unijibu. Akamwambia yule ambaye alikuwa nikimtunzia siri sasa ashafariki, hayuko tena, sasa ile siri leo naweza kuitoa. Unaona hapa Sheikh, unaona hapa Sheikh jinsi ya watu wanavyohifadhi zile siri. Lakini mimi na wewe jambo dogo tu Sheikh, mtihani. Kwa hiyo haifai kwenda kutoa siri zako kwa marafiki wala kwa ndugu zako. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyama, hakika miongoni mwa watu waovu ambao wana nafasi mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, arrajulu yufdhi ila imraatihi, ni yule mume ambaye anatoa siri ya mke wake, watufdhi ilaihi, na mwanamke kwenda kuitoa siri ya mume wake. Sasa mimi na mtume, nani mkali katika haya? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu ambaye mwenye kutoa siri hizi za ndani ya ndoa ana nafasi mbaya mbele ya Allah, tena ni mtu mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni mtu mbaya kwa Allah, wategemea utakuwa mtu mzuri kwa nani? Kwa sheitani. Hadithi, wapenzi katika imani, inamaliza ikisema thumma yanshuru sirraha, kisha anaamua kwenda kutoa siri ya mke wake. Haya ni masala ambayo ni mabaya katika jamii, ni mambo ambayo ni mazito katika jamii. Leo mwanamke anaweza kuwa anatembea akijiona kavaa nguo, lakini kumbe mwanamke yule wallahi yuko uchi. Kwa sababu gani? Yale yote ambayo anayoyajua yeye ni siri, kumbe tayari jirani yake anayajua. Sasa wategemea nini? Yule jirani ambaye anayajua madhaifu ya mke wako, wategemea atamuheshimu mke wako ama atamdharau? Tuamkeni wapenzi katika imani. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1437.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.